Sawa sawa.
Mimi nataka nitengeneze mazingira tupate hela.
Haina shida.
Si umeelewa?
Sasa wewe unajua huyu mwambie hivi, mimi nataka kreti 4 leo.
Ya wewe mwalimu.
Unajua yule mimi ananikubali. Shemeji ananikubali vibaya mno.
Haya, ngoja nimwambie.
Chana, wewe mtaje tu.
Nikwambie chai wangu. Atakuja kusalimia. Baby. Hello. How are you? Basi
Kwema shemeji. Tupo kama hivyo alivyokuambia.
Baby, kwa mgeni mwenyewe ndio huyu mwenye kichwa kikubwa, si ndio?
Wewe mama gani mtoto
Wewe mtu gani anakuwa kistaarabu?
gani?
Kwa nini hana ustaarabu?
Sasa tafanya nini jamani?
Anaingia na viatu ndani, anaingia na viatu ndani. Mimi najua amekanyaga ardhi kavu, eh? Anaingiaje na viatu ndani? Ustaarabu gani?
Sisi ni mtoto lakini mbona nakwambia hivi mtoto wangu?
Sijakataa, ndio ni rafiki yangu haya na kile kichwa.
Sasa kichwa kile sana nini? Kichwa.
Tutagombana, tutagombana. Na huendi popote, huendi popote.
Eh?
Mtoe kichwa wako nje. Nimeshasema hivyo.
Basi tena. Vipi mwanangu?
Safi.
Umeamini kama wife anavyokubali? Kanipa hela kidogo. Twenzetu.
Hela wapi mtu anazungumzia habari za kichwa changu? Mimi nimekosa nini? Mimi kichwa changu kimekosa nini? Eh? Mimi ninakosa gani kwenye ugomvi wenu?
Twenzetu. Kuna kitu umesikia?
Ndio mimi nimesikia si anazungumza kuhusu kichwa. Anasema sijui kichwa chako, sijui kichwa chako. Ina maana mimi nahusika vipi na mizozo yenu? Sawa, mimi nina kichwa kikubwa. Kwa hiyo nyinyi mnaingia kwenye mamlaka ya watu. Eh?
Relax bwana. Twenzetu kwa mikono. Twende tukale, wewe chana hizo.
Ano, niruhusu mimi hata nimpige hata vibao viwili. Nimpige vibao viwili.
Shemeji yako twende. Twende, twende, mimi najua cha kufanya. Twende. Twende tukale. Kanipa hela.
Kakupa bei gani? Sasa ndo ataje kichwa changu?
Twende.
Ndo anitaje kichwa?
Twenzetu mwanangu.
Twende wapi? Mwambie ukweli. Wewe unamwendekeza yule mwanamke kawa kama yai. Mwambie mimi ananitaja mimi kichwa changu, kichwa, kichwa mimi kichwa. Mimi kuniita kichwa.
Sikashatoa hela, una wasiwasi gani bwana wewe?
Yeye mwenyewe mbaya tu. Yeye mwenyewe mbaya. Siogopi.
Tunaenda.
Unaenda. Ondoke. Come on.
Bado mpo?
Ndio tunaondoka.
Wewe unaenda wapi?
Nasikia?
Sindikiza hapo.
Kichwa. Wewe ndani.
Bye.
Pini? Pini sio ya kawaida, pini ya kikweli kweli haswa.
Anakaa
Huyo msichana yuko nani kwa tumbo pale Tandale. Bwana bonge la msichana
Pale najua pale kuna madefani tu kina Mariam Saula pale.
Madam Saula.
Kuna shughuli vigodoro wale jamaa, hawa dakika 0 anakiharibu.
Yule anaonekana wakishua kwa sababu kaniambia kabisa, mimi siombi hela.
Kwa tumbo anakaa kishua.
Ananiambia sikia, mimi siombi hela, yani Mboto, yani mimi ukiniona hivi yani siombi hela, sitaki pesa yako, sitaki kitu gani, na ikiwezekana mimi nitakuwa nakupatia wewe pesa.
We. Usikie kwa huo mtego ndugu yangu.
Kwa nini?
Ay. Hayo ni maneno ya faraja, hayo ni maneno ya tiania. Umesikia? Hayo anachokifanya hapo ni kama mbunge anapokuja kumwaga sera zake kwenye jimbo. Sasa baadaye akishapata ndio unaona balaa lake. Unaona wewe tafuta tu wabunge ambao walikuwa nani mwanzo wameenda kumwaga sera zao, baadaye walivyorudi kwenye jimbo uone kama balaa nani. Wewe vipi bwana wewe?
Sijakuelewa vizuri.
Nasemaje? Huyo demu anakutia kwenye mtego. Mimi ndiye nakwambia. Umeona? Anakutia kwenye mtego na maanishaje kwamba hakuna demu asiyeomba pesa. Si umeelewa? Huyo anachotaka sasa kwamba wewe labda uwe naye au umuoe, alafu baadaye ndio utaanza.
Ukishakuwa ndani mwe ndio unakiona chochote.
Ndio hivyo. Lakini hakuna demu asiyeomba hela. Huo ni mtego ndugu yangu.
Si kama wabunge kweli, sasa hivi ndo nimeanza kupata picha.
Si umeona?
Wabunge kweli wakishakuja kuomba kura hivi,
Mtu anakuja mikono nyuma namna hii. Ngoja akishapata.
wakishapata Ngoja sasa hivi tufanye msako wa kuangalia mbunge gani hajarudi kwenye jimbo lake.
Sasa.
Tutawapata tu. Tutawapata. Kwa hiyo ina maana hata huyu mimi anaweza akanichengesha chengesha afu kafika wakati akaanza kujinani
Yaani huyu anachokifanya hapo ni kupunguza tu zile siku za mateso. Yaani mtu ajione kaka katoboa kimaisha, anakupunguzia siku za mateso.
Ndio maana mimi kuna siku nilikuwa nimelala mpaka saa 7 mchana. Jamaa wamekuja, unajua wananisifia, wanajua mimi nina hela. Kunisifia, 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 nikamwambia nyie. Mimi kulala hivi sio kama nimefanikiwa kimaisha, sijafanikiwa.
Ila tu kuzurura ile.
Na napunguza ule muda wa kuteseka. Yaani ule muda sasa mara sijui nini niteseke, sijui tabu tabu, ile sitaki sasa hivi.
Ai kiao. Ah, hatari sana.
Wewe, kwa hiyo ina maana anaweza kana nimkatae sasa.
Huyo mkatae mwongo huyo mnafiki. Katae.
Sure.
Yes man.
Sure. Kwa hiyo anaweza akasema tu kwamba mimi siombi hela, mimi sina sijui jambo gani, sina jambo gani
Hatari sana. Na mwongo huyo bwana, hakuna mtu kama huyo bwana. Wewe vipi bwana?
Sasa hivi mimi sitaki sasa, ina maana kumbe bora mwanamke akwambie tu kwamba mimi napenda hela.
Mtu akwambia moja kwa moja ndio ujue kwamba wewe unapenda hela ufanye vya kitu sio unafiki mwingine.
Mimi mlevi na pombe zangu nazokunywa, mimi nakunywa zile za shilingi 1000 1000, nikija za shilingi 5000 nishalewa.
Ndio. Sasa.
Mimi now you are talking.
Yes.
Wewe rafiki yangu mimi, wewe ndio maana nakukubali.
Mimi sina kusanua.
Ndio wewe ni mshauri mzuri wa maisha yangu.
Mimi zaidi ya msanuaji. Sana. Ila usifuate sana ushauri wangu, usifuate kila mtu anachokuambia.
Nifuate matendo.
Wengine wanafiki. Yaani mwanangu mimi kuna kitu kimoja nilikuwa nimekaa kanajiuliza. Hivyo haya maneno sio yanatokana tu na upepo tu unakuoga mpaka yanapita, sio nini?
Yapi?
Mfano.
Unajua ukifanya hivi hata kuongea mtu unashindwa. Unasikia usingizi, wewe jaribu.
Yeah.
Chana.
Huyo jamaa anaonekana yuko Marekani.
Umesikia? Yaani kama neno handsome. Yaani kama bwana mvulana handsome au nani udem peace. Umeona? Yaani sasa vile hayapo sana.
Sasa ukitaka watu wakusifie, fanya tukio.
Umeona? Yaani kivipi?
Iba.
Alafu
Wewe si hivyo hivyo na rangi yako hivi. Wewe si baba watu mbaya. Iba, nenda kaibe pale, kaibe hata viatu, nenda sehemu yoyote kaibe. Ukishaiba wakati unaondoka watu ukishakamatwa sasa. Ndio utasikia watu, jamani huyo mwizi wenyewe mmemwona jamani. Kaka wa watu bonge la handsome. Sio hata nini kimemuingiza kwenye wizi. Yaani yule kaka ni handsome wa kweli.
Sasa hiyo nakumbusha kuna madada fulani kuna muda walikuwa wanaiba kwenye maduka. Sasa kumbe duka zina kamera maskini Mungu, hata anajisunda nguo hivi. Yaani kata anaondoka hata anamtuliza ni demu moja pisi kali. Ah, lo noma.
Jamani, bonge la demu.
Anatoa nguo bwana nani mwanangu ai bwana.
Alafu na umaarufu siku hizi.
Na
Na umaarufu, ukitaka kuwa maarufu, fanya ujinga tu.
Fanya tukio la ajabu.
Ukifanya cha maana
Ba ujinga una trend sana kuliko vitu vingine je.
Wewe nenda kahudumia, sijui nahudumia watoto yatima, sijui nahudumia sijui kitu gani.
Post
Nenda kaposti sijui kitu gani, naomba msaada mnipelekee unga sehemu.
atakujua nani?
like 5.
Hakuna mtu atakuja. Hawazungumzi na wewe. Lakini wewe sema tu, nimefumaniwa. Jamani, kilichonikuta jana wakati nafumaniwa, watu watataka kujua. Yaani unajua Watanzania wote sasa hivi wamekuwa waandishi kwanza.
Alafu funga nani? Wabongo wengi sasa hivi wewe wape picha, caption wanaandika wenyewe.
Yaani wao watajua wanaanzia wapi wanamaliza.
Sana.
Au pita uchi Chamazi. Pita tu uchi Chamazi alafu kamera zitakuzumu. Utaona chaba yake.
Chamazi mbali. Sisi Temeke pale. Pita maeneo ya Mtandalala. Katisha njoo mpaka shule ya Madenge. Zunguka tokea Temeke Wireless mtaa Boko. Nenda squad.
Mtaani kwetu.
Pita kwanza, utaweza kufika yani bila nguo?
Umesikia? Kule.
Utaweza kote umalize.
Kuna ile nyumba ninayokaa, mimi si unajua mimi msela. Yaani hata niingize demu saa 8 usiku, saa 9 usiku, sio saa ngapi asubuhi unakuta tu mambo ya zao. Juzi kuna mpaka Jumatatu kaibiwa saa 2 tu, lakini hamna hata mtu alimuona. Yaani watu wanakalia umbea.
Kafanya?
Kaibiwa saa 2 asubuhi. Hakuna hata mtu mmoja alimuona.
Na watu wapo hapo.
Na watu hapo muda wote wakao watu hapo.
Lakini wewe unaingiza mwanamke saa 8 usiku.
Saa 8 usiku, saa 9 usiku, saa 8 unaambia bwana jana siku tumemwona na Mwajuma.
Skendo mtaani.
Tumemwona na Mwajuma jana.
Unajua Watanzania hiyo tabia wanayo. Kwa hiyo ndio wapo kwenye swala la kusifia, wanaweza wakakusifia wakati wewe huna huo uzuri. Huyo baba na mandevu yake huyo.
Ni kweli unafiki.
Hivyo hivyo na ndevu zake. Hivyo hivyo na makunyanzi yake kwenye sura. Baba huyo akishakuja sijui amekwenda ameiba sehemu kaiba kanda mbili za watu.
Wakulungwa wakimkamata, utasikia watu wanaongea tu pembeni. Yaani huyo alokamatwa anaiba umemwona? Jamani ana baby face, baby face na ndevu hizi.
Alafu mimi kauzu.
Wapo ndio na baby face yani jamani yule kaka nyinyi.
Mimi na ukauzu wote.
Sema akiamua kuua anakuua vile vile.
Mng'avu.
Sasa yule msichana naye mzuri umemwona yule bwanake?
Si ndio hicho.
Ile midevu umeiona?
Sasa hiyo umesikia? Umesikia? Wewe ukitaka kujua kama wewe mbaya, nenda katambulishwe ukweni. Yaani wakwe zako wamekaa hapa na
Utambulisho afu uwe una kitu ndio utajua sasa.
Una hela, hiyo ndio utajua.
yaani sikiliza, si wewe ndio umewekwa pale na wakwe.
Ndio.
Yaani wakwe wamekaa kama hapo nini napiga piga story, mtoto wao ndo anawaambia sasa ndio hivyo. Sasa akishaona binti yao lazima atacheza na sura za wazazi wake. Akiziona kama zina doubt hivi, hiki kibaba vipi, utasikia yeye analopoka tu. Usimuone hivyo ana hela huyo.
Mbona hivyo? Anakufichia yaani kwamba usimuone sura yake hivyo, hela anayo.
Anakufichia.
Kwa hiyo namba akakupendea hela.
Ana hela.
Hata kama sura mbovu.
Sikuoni.
Huko nimetoka.
Haya, uking'atwa na nyoka huko unitafutie kesi.
Hii ndio njia mbadala hapa. Nimeona huko.
Njia mbadala kitu gani? Hata kama ndio unakuja kumfuata mwanamke wako ukweni, hapana mwenzangu. Kaa.
Kwa hiyo nataka mimi nije kiwinji winji.
Uje kinjiji kitu gani? Wewe unashindwa kupita pale tu njia ya kawaida.
Wewe kilichonikuta jana sasa kinikuta tena leo hapo. Kwanza jana kwa nini umezima simu sasa?
Sijazima simu, nilikwambia simu yangu mimi haipatikani, haina chaji na umeme nyumbani unasumbua, utanikuta mlangoni nimesimama getini, sikukwambia hivyo?
Getini wapi? Getini kusimama hapa. Umesikia? Mimi nimepita mara kibao. Umeona? Nimekwenda hivi, nimekwenda hivi. Mara mwisho sasa narudi. Umeona kutoka pale nikamwona mzee mmoja amesimama hapa. Nakwambia mzee mmoja yule kavaa kanzu ya light blue, ana nywele ndogo ndogo hivi.
Acha uongo. Yaani wewe unakuwaga mbabaifu sana kwenye swala zima la pesa. Nimekuomba hela, njoo niletee nyumbani. Unaanza kuleta babaifu babaifu gani?
We, babako hayupo?
Mzee gani? Babangu hayupo.
Babako sio mweusi?
Babangu ni mweusi sijakataa.
Sio mfupi mfupi?
Babangu ndio.
Kimocha kama wewe?
Lakini babangu amesafiria na wiki ya tatu. Hawezi kurudi ghafla wala kwa changamoto hapa nyumbani. Sawa eh? Mpaka maliza ameenda zake kulima, yuko zake shamba. Hana mpango.
Jamani. Sasa ndio muona mimi hapa jana nani?
Una lolote bwana wewe ukiomba hela unakuwa mbabaifu. Umemwona nani yupoje?
Jana nakwambia mweusi, yaani ana mwili mdogo mdogo kama wewe hapa nje. Nakwambia baba yako kabisa. Kavaa kanzu light blue, mimi nakwambia hapa kama kuna mwanaume jana kaja, ana nywele fupi fupi hivi. Babako ana nywele fupi fupi.
Huyo nilikuwa mimi, nilitoa wigi
Hey, huyu wewe hivi hivi. Mfano babako ujue.
sana, sura ya baba.
Wewe ukijaga basi vaa vaa. Vaa wigi la wewe vaa.
Nishike.
Vaa wigi. Yaani babako mtupu. Vaa vaa hapo wigi.
Lakini si tunaendelea na mahusiano au tunaachana hapa?
Vaa kwanza, unanitisha wewe.
Haya. Hapo.
Hapo ndo kidogo
Fanya hivi macho nijiangalie kwenye kioo, kwenye macho. Peleka nini gololi ya macho hivi.
sema, yani huwezi amini. Yaani hapo kidogo ndo mwanamke umekuja. Yaani ukitoa wigi wewe babako mtupu ndugu yangu.
Basi usinisimange.
Au usinanishika. Kwa hiyo hayo kwanza nikaingia.
Kwa hiyo we twende, hamna shida. Kumbe jana ulikuja.
Unajua leo ndo ni siku ambayo ya kupreview matukio yetu. Kwanza tuna preview harusi nzima ilivyokuwaje. Hebu niambie kitu gani ambacho kilikukera jana au kilikufurahisha zaidi?
Kwenye harusi yetu. Yule shangazi yako yule mngoni ilivyokuwa inapiga ile ngoma ya Dela mama Dela, Dela mama Dela, genge.
Dera alivyokuwa na galagala.
Alipokuwa anagaragara pale chini kana juzui mzee si atakufa huyu.
Sasa yule anamuita shida, wenyewe wanamuita shida, shangazi yangu ile hatari.
Ndio jina lake. Yule pale shida.
Sasa pale yule ungempata kwenye vumbi, akiamka asubuhi imechafuka kinyago.
Ndio maana anapiga ngegenge ngegenge.
Gegenge. Sasa kuna moja likipigwa lindeko, unasikia wangoni kwa utumbo. Pigi pigi. Ngoma ndio inasema hivyo, sio kama ndio. Wangoni kwa utumbo. Bakuni lindeko. Tayari.
Hata ila nyie mnaimba jamani.
Sasa sikia nikwambie mke wangu. Kwanza binafsi mimi nimefurahi.
Hata mimi
Umeona kwamba ndoa yetu imeisha salama, watu walienjoy, wamekunywa, wamefurahi, yani ile tika tika. Pete yako wapi?
Nilikuwa naoga nikaiweka bafuni, nikavua, si unajua sabuni inatereza, kwa hiyo nikatoa nikaiweka ipo bafuni.
Sikia Mai. Ushakuwa mke wa mtu.
Fanya hivi.
Kokote unapokwenda
Fanya hivi. Endelea.
yangu mimi basi acha nitolee maelezo.
Sijakuuliza, endelea. Sitaki, endelea.
Imenipelepeta iko kwenye koti.
Mbona unakuwa kama Mzaramo?
Ah, hamna, lazima nikunyooshe kwanza utulie.
Endelea tu, endelea.
Yangu mimi imenipelepeta hapa inadondoka dondoka, nimeweka kwenye koti pale.
Hamna shida.
Sawa. Haya. Sasa tunataka tuishi sasa kwenye ndoa. Umeona? Kwanza lazima kila mtu amjue mwenzake background yake huko nyuma ilikopoje na tunakwenda sehemu gani. Si umeelewa? Kwamba nisichokipenda mimi sitaki wewe labda nikufanyie.
Ndio.
Na usichokipenda wewe sitaki mimi labda unifanyie.
Ndio.
Tuna hapa tunaweka usawa na uwazi.
Sawa mme wangu.
Mimi nikwambie ukweli, mimi sikuwahi kutulia kwenye mambo yangu kabla sijakuoa, lakini nilikuwa mwingi. Mimi hakuna sehemu ambayo usinijua.
Yaani havimpiti.
Yeah, sana. Mtaani nimepita sana sana. Watu kwa hiyo wasija kukuletea maneno, waambie alishaniambia.
Ya zamani.
Ya zamani.
Shida.
Buguruni wananitambua. Kinondoni wananitambua vizuri tu.
Kinondo ni ipi?
Kinondoni kuanzia hapa makaburini hapa juu Lang'ata zamani mpaka chini kule. Umeona eh? Kote pale. Pale nimevuruga. Nilikuwa nikipaki gari yangu wanajaa kwenye kioo mpaka mbele uone ni kama sisi. Wewe samofi.
Ulikuwa umetisha. Ulikuwa kiboko.
Lakini sasa nikasema haya maisha mpaka lini? Umeona? Ndio pale sasa nikakutana na yule mama yangu mdogo. Akaniambia sasa mwanangu uoe. Nikamwambia sawa lakini nitamuoa nani? Akaniambia yupo kuna msichana katulia. Umeona? Nitakutafutia, nitaongea naye, wewe kazi yako ni ndoa tu. Mungu sasa ndio kaniletea wewe.
Yaani mamako mdogo siku ya kwanza ananikutanisha mimi na wewe, nikaa najiuliza hii sura mbona sio ngeni? Nimeiona wapi? Sasa hapa ndo nimeelewa.
Mimi si msanii. Mimi kazi yangu ni sanaa, labda kuna TV.
Achana nayo. Yaani kama sio Buguruni basi Mwembejini.
Ulikuwa unauza nini Buguruni? Sokoni?
Yaani mimi pale Mwembejini nilikuwa ndo team leader wao.
Yaani kivipi?
Pale Buguruni nilikuwa sio team leader, ila shoga yangu ndo alikuwa team leader. Umeona eh?
Unanifunga bado sijakuelewa. Yaani team leader kwamba mna biashara gani?
Yaani mimi ndio kiongozi wao. Ina maana kwamba ili watu wengine waweze kupata soko lazima kwanza watetee kiongozi afanye nini? Wewe uone ulikuwa ukipaki gari pale labda wanakwambia, "Je, mchukue huyu, mchukue huyu." Pale anakuwa anatutoa team leader.
Kuna watu wanawatuliza. Kuna watu wanawatuliza.
Pale anakuwa team leader kwanza aondoke kazini, alafu ndo nyie wengine mnafanya nini? Hapo si umenielewa vizuri?
Picha inanijia.
Mimi nilikuwa mwingi baba, yaani mimi nilikuwa acha mwenyekiti wa kamati
Ruja. Yule kamati yangu mimi, Ruja Mvungi, mzee wa Kihaya.
Ruja. Ehe, Ruja.
Sasa yule mimi nimeletewa na mamangu mdogo. Umeona eh? Akanambia bana huyu mimi rafiki yangu si na nini, sasa ndo akawa mwenyekiti amehozi pale. Wahaya si unajua tu sifa, akasema naleta muziki. Umeona ukumbi kachukua yeye, kaleta chakula na MC kamleta yeye.
Sasa Ruja mimi namfahamu vizuri mwanzo mwisho.
Wewe unamfahamu?
Ruja mimi lile danga langu. Ruja kwenye kitchen party yangu mimi ndo ameishughulikia mwanzo mwisho. Mamako mdogo kuna kipindi tuligombanaga kwa sababu ya Ruja. Yaani Ruja alikuwa kichwa cha mamako mdogo. Alafu baadaye Ruja akaja akatembea na mimi, ila baadaye tukakaa chini mimi na mamako mdogo tukaongea, bwana tusigombane, si vichwa tu tunakula vichwa sawa, hamna shida. Basi
Hivyo sisi tulipima na tunaona.
kupima achana nako, anajua Mungu.
Basi tutapima uzani tu wa uzito. Tutapima mzani wa uzito.
Tutapima uzito, vipimo vya nguo, si tulipima lakini vya suti na shera.
Ruja unamjua vizuri.
Sana mwanzo Ruja si alifiwaga na mke wake yule. Wanasema alikufa sijui na haya maradhi yetu haya. Namjua na mke wake tulimuosha sisi.
Oi, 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 oza.
Oya vipi wewe? Oya niko huku mwana. Nabii. Za wapi wewe? Da. Vipi?
Ah.
Wewe rafiki yangu nakupigia simu tangu saa hizo rafiki yangu. Simu upokei wala huna kitu chochote, inakuwaje?
Simu iko mbali na mimi, simu nimeacha ndani mwenyewe kuja na kuna shughuli zangu nafanya.
Ndani chumba hiki. Chumba hiki. Haya kwa wale wenye magorofa waseme nini? Eh? Hapa mbali. Una kichumba kimoja tu sema hapa mbali.
Bwana, simu nimeweka silence iko ndani. Kwa hata ukipiga mimi sisikia mlio wala ni ndugu yangu.
Silence kwa sababu gani?
Ah, mwanangu ulinikuta mimi wewe. Ah, yaani hapa nilipo mshikaji wangu ni nafsi inaniuma sana. Mimi na maumivu ile kinoma na mapenzi.
Mapenzi.
Sio demu wangu mwanangu sikanimwaga.
Umeachwa.
Eh.
Ah, kwa hiyo umeachwa yani, kama umeachwa hivi. Si ndio?
Eh, ndio maumivu ya mapenzi yani sasa hivi hapa nasikia ninavyoumia.
Hivi
Yaani jana sijalala mshikaji wangu.
kwa hiyo wewe unachukulia mapenzi yanaumiza yani. Wewe una akili? Ushawahi kuona wapi mapenzi yakawa yanaumiza?
Wewe ushakuachwa na mtu unayempenda wewe? Wewe ushakuachwa na mtu unayempenda mboto au unazungumza tu kirahisi rahisi?
Samofi, mimi naomba nikuulize swali. Ushawahi kuona wewe maumivu wewe? Unayajua maumivu wewe? Ushawahi kuingiwa na sabuni machoni? Ushawahi kuingiwa na sabuni machoni? Au unakaa tu mapenzi mapenzi mapenzi. Mtu ambaye hajakuzaa wewe wala hujamzaa yeye. Hakuumizi, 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 hakuumizi ni kitu gani? Eh? Ingiwa na sabuni wakati unaoga machoni, uone yale maumivu yake yanavyochochota. Eh? Ushawahi kufukutwa kabisa na sabuni kwenye macho wewe?
Alafu upate ya unga.
Eh, ya, hapo sasa kumbe wewe akili inakujia sasa hivi. Ushawahi kupigwa na hiyo sabuni wewe? Sabuni ya unga.
Ile nauma sana.
Inauma eh? Mapenzi na sabuni?
Sabuni nauma.
Sabuni inauma eh?
Sema nategemea unaitumia katika wakati gani?
Sawa, lakini ina maana kipindi wewe unakoga lazima upate kujua kwamba ugumu uko wapi na kitu gani kinachoumiza. Eti mapenzi yanaumiza, mapenzi yanaumiza. Na sio wewe tu. Wapo kibao wanalalamika, nimeachwa, nimeachwa. Eti kuna dada mmoja sikio nimemkuta eti anataka kujiingiza kwenye lori ili afe.
Hapo. Kisa.
Nikamwambia dada, hapa watu hapa huruma hata hawana. Ukiingiza kichwa chako hapa watu watalalamika tu, damu inavyomwagika hapa, swala la kusafisha na damu itawauma.
Kisa.
Mapenzi.
Mimi mwenyewe nishanitia moyo. Yaani hapo kuna vitu vya ajabu.
Eh? Ulikuwa unawaza nini?
Nijiteke tu nikajificha nitulie peke yangu.
Mimi nimezaliwa una akili timamu bwana. Wewe kwa kifupi mimi nachokwambia mapenzi hayaumizi. Sabuni inauma, inachonyota. Fanya mpango tuenze tukakae sehemu tupige maji. Chana na hizo habari, mapenzi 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 mabaya, mapenzi mabaya. Sasa hizi una taulo mwanangu, mimi nimeshapigilia namna hii.
Yaani hapa sijaoga tangu asubuhi.
Eh? Basi koga mwanangu.
Acha tukoge tutoke tena.
Huu ukali eh?
Acha ukali huo. Mdoto unajitundika tu hapa wewe.
Eh? Unajifundika.
Unafikiri mimi nakaa kinyonge?
Eh eh. Usiwe mjinga wewe.
Sawa.
Mapenzi yanaumiza, mapenzi. Mapenzi unajua sabuni unaijua? Sabuni ya unga.
Nakukubali baba ushauri, nakukubali.
Mimi ndo baba ushauri eh.